Habari za asubuhi.
Habari za asubuhi Juma, kwema?
Bwana kwema, tuko na wewe live bwana. Mwanza mjambo?
Kwanza hatujambo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi wewe hapo Dar es Salaam?
Dar es Salaam tuko
Salama wewe na mali zako?
nipo vizuri, mali zipo, namshukuru Mungu na anazitunza kweli kweli. Sasa nyinyi mko Mwanza hapo, vipi, mmepokelewa vizuri Mwanza? Hakuna shida?
Tumepokelewa vizuri sana alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Toka msimu huu umeanza, jana tumepata mapokezi makubwa sana sana sana, makubwa kwa sababu zaidi ya wanachama 300 walikuwa wameketi nje ya uwanja wa ndege pale mpaka saa 6 usiku.
Ndio. Do.
Ndege yetu ilipata delay kidogo, kuchelewa kuondoka pa Dar es Salaam, lakini wanachama wale waliendelea kukaa na walikuwa wametoka sehemu mbalimbali, wakaendelea kupiga ngoma zao kwa furaha mpaka timu ilipotua, wakatupokea wakatusindikiza mpaka hotelini majira ya saa 7, alafu ndio wakaenda kupumzika. Haya ni mahaba makubwa na inaonyesha ni kwa kiasi gani mashabiki, wanachama na wa klabu yetu Young Africans sasa wamerudi kazini kuipambania timu yao.
Na Mwanza ni kugumu, wapinzani wenu wamekwenda hapo wakatota kabisa hapo. Mnakwenda kwa tahadhari bila shaka.
Pamba Jiji ukiniuliza mimi, Pamba Jiji msimu huu ni miongoni mwa timu yenye performance nzuri kweli kweli.
Ndio.
Yaani ukiondoa hizi timu kubwa tatu za hapo Dar es Salaam, Pamba Jiji mimi naiweka juu hata ya Singida Black Stars, naiweka juu ya timu yoyote madaraja ya kati, kwa sababu wamekuwa na mwendelezo mzuri wa performance yao. Ni timu ambayo haichoshi kuitazama, inakuburudisha, timu ambayo mwalimu wake Francis Baraza amefanikiwa kupata system nzuri inayofiti aina ya wachezaji ambao wako nao. Ni burudani kweli. Mimi binafsi nimetazama mechi nyingi sana za Pamba msimu huu na nimeburudika nao. Bahati mbaya tu kwao, kesho watakuwa na kibarua cha Young Africans Sports Club ambayo gari yake tayari imewakia kwenye gia, alafu tuko mlimani tunashuka. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri na wanamwanza wataenjoy na Watanzania kwa ujumla ambao watafuatilia hii mechi kupitia vyombo vya habari.
Wachezaji wengi walikuwa wameumia, kuna yeyote ambaye amerudi kwa ajili ya mchezo huo?
Kwenye safari hii, katika ile orodha ya majeraha ambayo tumesafiri naye ni Prince Mpumelelo Dube, lakini Depu, Shadrack Boka, Edmund John hawa bado wamebakia Dar es Salaam kwa sababu sasa hivi tulichokubaliana ni kuhakikisha tusirisk kumwaisha mchezaji alafu baadaye akaja kujitonesha tena. Ukitazama ratiba ilivyo, hizi mechi zitapigwa back to back, back to back mpaka mwezi wa 6 wa 7 huko. Kwa hiyo tunahakikisha mchezaji akiwa na shida kidogo, basi tuiprotect mpaka apone kabisa arejee. Kwa hiyo Prince Dube amerejea na itabakia kwenye benchi la ufundi sasa kujiridhisha fitness yake, kama imeshafika pale kwenye kuanza ataanza, kama bado atakuwa sehemu ya wachezaji ambao watakuja kusaidia baadaye inshallah.
Basi hali sisi tunakushukuru sana. Mwanza napajua wanachama wa Yanga ni wengi sana Mwanza, na najua mtakuwa pia na shughuli za hapa na pale kuelekea katika mchezo huo kwa kushirikiana na wanachama na mashabiki wa Young African hapo Mwanza.
Shukrani sana Juma, na niwatakie kila la kheri bwana.
Aya, asante sana Alikamwe akizungumza na sisi. Mmemsikia vizuri Mwashinga anakosekana kwa upande wa Pamba.
Yeah.
George Magunga
Wewe ndio alipiga foul kamba wewe.
alipiga kamba ile.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.